Muhusika hapa Bwana Ramadhani pamoja na mkewe. Mungu awabarikie, awatie baraka katika ndoa yao hii. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kizazi kilichokuwa kizuri ambacho kitakuja kuupigania Uislamu siku za mbele inshallah. Lakini pia vile vile kuna nasaha fupi ya waoanaji wawili hawa. Katika hutuba hiyo ya ndoa kuna aya Shekhe kazisoma ambazo ni maarufu kama aya 2, 3, 4. Lakini mimi nataka hiyo aya ya mwisho katika aya alizozisoma Shekhe, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Salu ala nabii. Ukiangalia hizi aya 3 4, makusudio hasa ya hizo aya 3 4 ni yale mambo muhimu ambayo yamo ndani yake kwa wale wafungamanaji wawili wanapooana, wakifuata hizo aya, msingi iliyomo ndani ya hizo aya, basi ndoa zao zitakuwa salama. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, semeni, mkitaka kusema semeni maneno mazuri, semeni maneno ya kweli. Kwa kufanya hivyo Mungu anasema yuslih lakum a'malakum, sanaa zenu atazitengeneza vizuri, mambo yenu atayatengeneza vizuri, mipango yenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atainyosha. Akamalizia mayuti illaha wa rasula fakad faza fawzan adhima. Maneno ya kuzungumza kwa wanandoa ni mengi, ya kusemwa na mwanamme kumwambia mkewe, na maneno ya kusemwa kwa mwanamke kumwambia mumewe ni mengi sana, ambayo yataleta msingi mkubwa katika uimara mkubwa wa ndoa. Lakini maneno makubwa ni mawili, natakiwa asikilize vizuri mwenye kuoa na mwenye kuolewa kama anakuwa yuko karibu. Maneno mawili ndio makubwa yenye msingi mkubwa wa ndoa. Yakifuatwa maneno hayo, basi ndoa hii itakuwa imara, haitakuwa yenye kuyumba, haitakuwa na matatizo. Nayo ni yepi? Neno moja liko kwa mwanamume kumwambia mkewe, nalo ni kumpa tahnia mke wake. Mwanamume anatakiwa ampongeze mke wake katika kila jambo. Kakutengeneza, kakupikia chakula kizuri, msifie, ambia mke wangu leo umepika chakula kizuri. Hata kama kina chumvi nyingi, unaweza ukabana kidogo ukasema leo umepika chakula kizuri. Amevalia vizuri, msifie. Mwanamke ataka hivyo sifa, umsifie, leo mke wangu umependeza. Lakini ukiacha hivyo, akipita sokoni, akitokea kijana akimwambia dada umependeza mashaallah, basi hapa mwanamke anajenga kichwa, anasema yule mume wangu inaonekana mimi hanipendi, kwa sababu hizi sifa za kupendeza mbona nazipata kwa watu wengine, kwake yeye sipati. Hapa ndipo mwanamke anapokwenda akaingia kwenye shida. Lakini jambo ambalo liko kwa mwanamme, kwa mwanamke kumwambia mumewe, nisamehe mume wangu, kila kitakachotokea kutokea tatizo, basi unamwambia mume wako nisamehe. Hayo ndio maisha. Na haya maneno mawili haya, haya mambo mawili haya, maneno mawili haya yatakuwa ndio msingi mkubwa katika ndoa zetu. Lakini kadhalika kuna vitu viwili pia vile vile vinatakiwa. Kinacho kimoja kiko kwa mwanamme kumwambia mkewe au mwanamme kumfanyia mkewe, na kingine kiko kwa mwanamke kumfanyia mumewe. Ambacho kiko kwa mwanamme kumwambia mkewe au kumfanyia mkewe ni kumhurumia. Unaona, huruma unaweza ukashangaa kidogo, haiko kwa mwanamke. Huruma iko kwa wanaume, ndio kuna huruma. Tunafahamiana vizuri? Huruma iko kwa mwanamme. Ndio maana unaona mwanamke anaweza akabeba ujauzito miezi 9, alafu akazaa mtoto akamtumbukiza.
Wake akiwa amefariki tu mtoto wake atakaposikitika, sio kawaida. Mke wake ako na mimba alafu akazaa mtoto lakini mwanamke anaweza akamzaa salama, halafu pia vile vile akamuingiza chooni. Hili linawezekana. Kwa hivyo mwanamume ni huruma kwa mwanamume kumhurumia mkewe, huruma kwa mwanamume kumhurumia mkewe, lakini kwa mwanamke naye amheshimu mume wake. Haya ndio mambo yenye msingi mkubwa katika ndoa zetu, ni mambo ambayo yataimarisha ndoa, itakuwa ndoa hii ni imara. Kwa wale ambao kwamba hawajaoa, basi wafahamu hilo. Hiyo kwanza ni nasaha kwa walioana leo, lakini na wale ambao kwamba hawajaoa watakiwa waoe. Maisha ndio haya haya, na alafu kadiri ya siku zinavyokwenda ndio umri unamalizika. Nimeondoka mimi hapa Kahama, pana watu kibao ambao nimewaacha wako hai, nimewaacha wako salama, nimewaacha wako wazima tena na afya nzuri, lakini nimeingia hapa na fulani kafa, fulani kafa, fulani kafa, fulani kafa. Maki maisha yetu sisi bado tuko katika bahati, tuko katika kubahatisha. Maanake maisha ya kuendelea kuwa hai baada ya kuzaliwa tunasema siku zote ni kubahatisha, lakini hakika yako ni nini? Ni kifo. Mwanadamu akizaliwa tu, hata akiwa ana siku moja amezaliwa tu, vile akizaliwa tu, hakika yake kilichoko mbele cha uhakika kwake ni kwenda akhera, ndio kilichoko mbele yake. Lakini kuendelea kustruggle ni kubahatisha. Ndio maana unaona watu wamekufa wana siku moja, wana wiki, kuna watu wanakufa wana miaka mmoja, mwingine ana miaka 10, mwingine 20. Kwa hivyo sisi bado Mwenyezi Mungu anatupenda, basi tutengeneze haya mambo mazuri ili tukapate salama kwa Mwenyezi Mungu. Mtume wetu anatuambia tanakahu takthuru, oaneni mtakuwa wingi. Tanakahu takthuru, oaneni mtakuwa wengi. Ni amri Mtume anatuamrisha, fa inni ubahi bikumul umam, mimi nitapata fahari ya kwenda kujifaharisha siku ya Kiyama kwamba mimi nina grupu la watu wengi. Hii ni fakhri. Umeona, kuna vitu vingi vinapatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuona watu wengi, kwa sababu yeye ndio mtume wa mwisho. Kadiri ya mtoto anapozaliwa sasa hivi, akizaliwa mtoto sasa hivi ni mtoto wa ummati Muhammad. Hakuna sasa hivi mtoto ambaye atakazaliwa wa ummati Isa, haiwezekani hiyo wakati ndio inapokuwa. Kwa hivyo wakati huu tushughulikie inshallah. Hizo ni nasaha fupi kwa waoanaji wetu, inshallah wawili zitoshe. Wasalamu alaikum na shukran lakum kwa kunipa nafasi hii, nashukuru inshallah.